Kwa mtazamo wangu nafikiri STEVEN MGUTO amewakosea Young Africans. Amewakosea Young Africans kwa sababu ya kauli ambazo amezitoa. Nimeona amefanya mahojiano na Crown FM na kwenye kipindi cha Crown Sports anasema amefurahi majibu kupatikana, lakini pia alijua Yanga wataenda hawatashinda kesi. Sasa akiwa yeye kama kiongozi na wa bodi ya ligi hakupaswa kuzungumza kitu kama hicho, yani kwamba alijua kwamba hawatashindwa, Yanga hawatashinda kesi. Ndiyo, inawezekana kweli alijua kwamba Yanga hawatashinda kesi, na ukiangalia kwenye utaratibu jinsi ulivyo ni kweli Yanga ingekuwa ni ngumu Yanga kushinda kwa sababu hiyo kesi haijawahi kusikilizwa popote, lakini yeye kama kiongozi alipaswa tu kukaa kimya kwa sababu ni kiongozi mkubwa, na huyu ni kiongozi ambaye pia Yanga walimkataa tangu mwanzoni, walisema hawana imani naye. Sasa kauli kama hizi zinapelekea au zinawafanya watu waendelee kutengeneza chuki dhidi yake, especially kwa watu wa Young Africans. Hata kama alijua kwamba Yanga hawatashinda hiyo kesi, lakini yeye alipaswa tu kuendelea kukaa kimya na yalipite kama lilivyopita ilo hayo mengine ambayo yamepita huko nyuma. Sikuona sababu ya yeye kusema kwamba alijua kwamba Yanga watashindwa hiyo kesi, hata kama alikuwa anajua kwamba watashindwa. Unajua kuna wakati ukiwa kama kiongozi kuna vitu vingine inabidi uviache vipite kama ambavyo yani vipite tu kama kawaida. Yani isitokee kila kitu nakitia neno, kwa sababu unavotia neno kwenye kila kitu kuna wakati itafika utakosea, ndo kama hivyo. Sasa kwa kauli yake kama hiyo, maana yake inawafanya viongozi wa Young Africans, wanachama na mashabiki kuona kama kweli hawastahili kwa yeye, hastahili kuwaongoza. Na hapa ndipo ambapo pengine pressure ya Yanga ya kutaka wao yeye kama wamuondoe madarakani kwa maana ya kuonyesha ile kampeni yao, hiyo ndio inaweza kushika kasi kuanzia hapo, kwa sababu huyu ni kiongozi mkubwa, ni kiongozi ambaye watu wengi wanamwamini. So kuna kauli zingine anapaswa kuachana nazo, kwa sababu hiyo ni kauli ambayo inaonyesha kama yeye anajidai sasa kwamba yake haya wameenda na hawajashinda. Sasa ni kitu ambacho kidogo hakileti nani, hakitengenezi mahusiano mazuri, bali kinavunja mahusiano mazuri baina ya bodi ya ligi na Young Africans. Na hii ndio ambayo inaweza kwenda kuleta hali mbaya zaidi. Unajua ukiwa kiongozi wa bodi ya ligi, vilabu vyote inabidi uvikumbatie vile vilabu vyako. Hata kama klabu imekosea, lakini wewe kama kiongozi wa bodi haupaswi kuonesha kwamba hii timu imekosea. Unapaswa kufuata taratibu tu kama ambavyo zinaeleza. Ukifuata hizo taratibu, hata kama bodi ya ligi itashinda au wewe kiongozi utawashinda hao watu ambao wanalalamika, lakini baada ya kushinda usijioneshe kama umefurahi kushinda. Yaani unapaswa tu kutengeneza mazingira ya wao kuona kwamba wao nao pia waliteleza, lakini ni sehemu ya familia. Lakini kwa kauli kama ile ambayo aliitoa ni kauli ambayo inaashiria kabisa kwamba yeye haoni, yani anaona yani watu wa nje wanaweza kaona kwamba hawamuoni kama ni mtu ambaye anaweza kuwatetea pale ambapo watahitaji kutetewa na bodi ya ligi. Na hapa ndipo ambapo uhasama unaweza kuendelea kuwa mkubwa zaidi kati ya bodi ya ligi na Young Africans. Nadhani alipaswa kujibu tu kitu kimoja kwamba ndio Yanga tumeenda kwenye kesi, tumepeleka vielelezo vyetu na tumeshinda kesi, tunashukuru. Yanga ni timu, ni mwanachama wetu. Aje tukae tuzungumze, tufuate utaratibu unavyotaka, tutamrekebisha kwa sababu labda ni mwanachama wetu au labda tutafanya chochote, kwa sababu pia labda viongozi labda ni wachanga kwenye mpira, bado wana uzoefu mkubwa. Inawezekana akizungumza tu labda kauli kama hizo zingekuwa make sense. Hata Yanga wenyewe wangejifeel proud kwamba ndio tulikosea, lakini kumbe bado watu wanatusupport na watu wanajua kwamba ni madhaifu madogo ambayo yanaweza kurekebishika. Lakini yeye kusema kwamba amefurahi kwamba alijua Yanga wataenda kupoteza na wakati huo anakuambia amefurahi wao kushinda kesi, yani ni kitu ambacho kinaweza kuwafanya Yanga kujifeel disappointed. Sasa kwenye vitu kama hivi wakati mwingine vinaweza kuvunja zaidi yale mahusiano. Kwa hiyo mimi naamini kwamba yeye kama mwenyekiti wa bodi ya ligi alipaswa kufurahia ushindi moyoni mwake, lakini sio lazima atangaze hadharani watu wajue, kwa sababu unavyotangaza hadharani kila mtu ana namna yake ya mapokeo. Kila mtu atapokea vile ambavyo yeye anaona anastahili kupokea, lakini kila mtu akipokea kwa namna ambavyo yeye anaona anastahili kupokea, mwisho siku inaweza kwenda kuleta uhasama fulani ambao unaweza kusababisha mambo yakawa ni magumu zaidi. Ni kweli amefurahi wa bodi ya ligi wameshinda kesi, kwa sababu ndio ilikuwa matarajio, kwa sababu kama ingetokea labda bodi ya ligi wakawa wameshindwa hiyo kesi, manake yani ingekuwa ni aibu kwamba bodi ya ligi wanashindwaje kesi, yani ingekuwa ni aibu. Lakini pamoja na kwamba wao wameshinda, lakini hapaswi kufurahia ushindi hadharani, bali anapaswa kuhakikisha kwamba kwenye kile ambacho kinatokea bado anawasupport Young Africans. Huo ushindi wake inabidi uwe nao moyoni. Yaani kama vile baba anashtakiwa na nini, kama vile tuseme, si nitoe mfano gani ili mtu anielewe vizuri. Yaani kwa maana ya kwamba labda tuseme baba na mtoto wanagombana. Alafu baba akimshinda mtoto, Baba aanze kujitangaza kwamba nimefurahi sana nimemshinda, nimefurahi sana nimemshinda, na kwa haileti picha nzuri. Bado baba anatakiwa kumkumbatia mwanae, kumwambia sasa mwanangu, umeona nimekushinda kwa sababu ulishindwa kufuata taratibu hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo sasa hivi kaa hapa chini, tulia, tuendeleze maisha yetu, fuata taratibu hizi na hizi na hizi, tuende sawa, mambo mengine yaendelee. Ndicho ambacho Almas Kasongo na ndicho ambacho Steven Mguto alipaswa kufanya, kwamba kuwakumbatia Yanga kama wanachama wake, wazungumze kwa pamoja, wajue wanaendaje na mchezo wa dabi mwingine unapangwaje na unachezwa lini kwa makubaliano mazuri. Lakini hii kitendo cha yeye kuendelea kufurahia kwamba oh, hatuwezi nini, hatuchezi, hatufanyeje, tumefurahi sisi tume nini, ni kitu ambacho kidogo kinavunja mahusiano baina ya TFF, baina ya bodi ya ligi na Young Africans, na hapa ndipo shida inapoweza kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo nadhani kwa Steven Mguto kama mwenyekiti, hizi kauli mbili kwamba amefurahia wameshinda kesi, lakini pia ile kwamba alijua Yanga hawezi kushinda, ni kauli ambazo kidogo zinaweza kuleta utata kwa watu. Nadhani ni kauli ambazo yeye kama kiongozi hakupaswa kuzizungumza vile, ila yeye alipaswa tu kukubali kwamba ndio tumeshinda kesi, kwa hiyo tunashukuru mambo yameenda vizuri, lakini kila kitu kitaenda sawa. Nadhani angeitengeneza tu kwenye mazingira ambayo Yanga wasingekuwa wanajifeel disappointed, lakini kwa ile kauli kama ile lazima Yanga ajifeel disappointed, kitu ambacho kinaweza kupelekea uhasama ukaendelea kuwa mkubwa zaidi.